Katika kikao cha baraza la madiwani Kiteto, miongoni mwa hoja zilizoibuliwa ni pamoja na baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi darasa la 7 kutojua hesabu kikamilifu, kutoa na kujumlisha.
Napata kidogo kigugumizi. Nashawishika kusema umedanganya baraza. Kwa nini? Shule ya msingi Kibaya imejengewa juzi madarasa mawili kwa fedha za Boost kama sikosei, na kama nimekosea naomba nisahihishwe. Sasa hizi fedha za Kaloleni zilienda wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kupata majibu. Na wizara na halmashauri imejipangaje juu ya mrundikano wa watoto walioko shule ya Kaloleni ambao watoto darasa moja watoto wasoma watoto 140, hata 7 mara 7 mara 7 mara 6 hawajui.
Katika bajeti ya Boost kwa fedha ambazo zilikuwa zimebajetiwa fedha kwa mwaka 2022/23 kwa misingi ya kibajeti hazikuja.
Boost ina madarasa ya kawaida, Boost ina miradi ya shule za awali, Boost ina mradi wa shule kongwe. Sasa nisaishe kidogo kwamba hela zilizoenda Kibaya ni za Boost mradi wa shule kongwe.
Sielewi kama Mheshimiwa Samia anaelewa haya yanayofanyika Kiteto, kwamba baraza la madiwani limepitisha bajeti alafu bajeti ile inafumuliwa kule juu bila kushirikishwa baraza.
Nendeni mkakae, muandikie wizara barua, wape maelekezo kwamba bajeti ambayo inapitishwa halmashauri huku ikisha vurugwa kule, lazima halmashauri baraza lije lijulishwe.
Tumepitisha bajeti kwenye mkeka, nikaona akasema alhamdulillah, Mungu kasaidia, Mdumbu itapata matundu ya choo 10 na Checheza madarasa mawili. Lakini kwa sababu amesema hela zinatoka kwa maelekezo, kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Diwani, ofisi ya mipango na idara ya elimu shule ya msingi wazingatie mahitaji ya kila kata.
Hoja hiyo imehitimishwa na ushauri wa mwanasheria wa halmashauri ya Kiteto kutorudiwa mara baada ya kutolewa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja tangia tumeweza kuijadili hapa ni zaidi ya nusu saa, na michango 90% inayotolewa hapa ufafanuzi kiti chako ilishautoa. Kwa ningeshauri tu ujaribu kuwaelekeza waheshimiwa madiwani pale ambapo kiti chako kimeshatoa maelekezo juu ya hilo jambo, mwingine asilirudie tena.
Serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo hasa ya elimu, kama anavyoeleza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto, Abdalla Bundala.
Alipoona ile hali ya ngumu ya Lengatei na zile kelele ambazo zilikuwa zimejitokeza, basi alipeleka maombi TEA kushirikiana na mwalimu wa shule ile pale ya Lengatei. Hayo ndio majibu ambayo maombi yamekubalika.
Nikiripotia EATV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.